Bwana mpenzi wa Mwananchi Digital, hapa ni katika kambi ya Yanga na nimekutana na miongoni mwa mashabiki ambao wameendesha magari kutoka umbali ambao kwa kawaida inasemekana mtu kupata timu si rahisi, lakini wao wamewasha gari na kuendesha na sasa ndio wamefika hapa kambini kwa Yanga. Watajitambulisha na kiufupi wataelezea wametokea wapi na ni kama kilomita ngapi kufika hapa ambapo timu ya Yanga ipo, wakiwa na lengo la kuisapoti katika mechi yao ya kesho dhidi ya Marumo Gallants. Bwana, karibu na unaweza kujitambulisha na kusema umetokea wapi na safari ilipangwaje hadi kuja kuisapoti Yanga.
Bwana, mimi naitwa Abdul Said Kondo, natokea Kitanzania, natokea Gongo la Mboto, Ukonga.
Yes. Okay.
Yani mwanachama wa Yanga tawi la Gombero ya Magomeni pale.
Yes. Okay.
Kwa hapa South Africa na kaa zangu Port Elizabeth.
Yes.
Ya Port Elizabeth, na hapa Yanga alipoweka kambi ni kilomita kama 1400 kama na 50 hivi.
Okay.
Tumedrive jana kutoka saa 5 usiku, tumefika hapa saa 5 asubuhi.
Yes. Okay.
Tumekuja kusapoti chama letu, chama la Yanga.
Yes.
Ehe, Mwenyezi Mungu atubariki tupate ushindi, maisha yaendelee.
Yes, na kwa unavyoiona Yanga, unaona kuna kutoboa mbele ya Marumo na kuingia fainali?
Ya mpira ujue siku zote nikiangalia Yanga jinsi ilivyo, jinsi nakiangalia na Marumo, tuna uhakika Yanga wa kutoboa.
Yes. Yanga anatoboa.
Tujitahidi tu kukaza na kila kitu yani, lakini kutoboa yani lazima Mwenyezi Mungu awe upande wetu yani.
Yes, na ni mara ya kwanza kwa Yanga kufika hatua hii katika kombe la shirikisho Afrika. Labda ni nini ambao unahisi ni siri ya Yanga msimu huu kufanya vizuri hadi kufika hapa?
Ya mi naona siri ya mafanikio ya Yanga ni uongozi bora, kuwa na benchi la ufundi bora, pamoja na wachezaji waliokuwa bora, yani pamoja na wawekezaji wametumia uwekezaji wao maili kuisupport Yanga mpaka ilipofikia. Nawashukuru sana GSM, umeona bwana, wamefanya jambo moja kubwa sana, SportPesa haya pamoja na wadhamini wengine ambao wapo wanatusaidia sisi Yanga, tunawashukuru sana.
Yes.
Tunawaomba wasivunjike moyo, waendelee na moyo huo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, waendelee kuwepo milele na milele, na biashara zao ziendelee vizuri tu kutokana na jinsi wanavyotusupport sisi Yanga.
Asante sana. Bwana, we kwa safari ilivyokuwa na hali unavyoiona sasa hivi umefika kambini, unaionaje mechi ya kesho ya Yanga na Marumo Gallants?
Mi naitwa Bwana Haji Salumu, ni mkazi wa Iringa ya Dar es Salaam, nimetokea Gongo la Mboto kama anavyosema mwenzangu hapa, ni mwanachama pia wa branch hiyo hiyo aliyetaja.
Okay. Yes. Yes.
Tumetoka wote Port Elizabeth eh? Ya, kwa kifupi tu sioni tatizo lolote la Yanga kutokupita kesho kwa sababu hawa jamaa kwanza wako frustrated na relegation zone.
Okay.
Nadhani kidogo hiyo nayo saikolojia haitakuwa sawa kwao, na pia kwa jinsi Yanga jinsi walivyo tayari washajiona wao ni mabingwa, kwa afu wanacheza na timu ndogo, sema wasidharau, wakaona labda kama washamaliza mechi bado.
Okay. Yes.
Tumeona mechi ya juzi Arsenal jinsi ilivyokuwepo, kila mtu alikuwa na positive result, imekuja negative result. Kwa hiyo na wenyewe pia yani wafanye kama bado ubingwa hawajaupata Tanzania, na sasa hivi wanataka ubingwa mwingine yani.
Okay.
Ya wasijione mabingwa sana, wana mpira hauna guarantee sometime. Ujue wakikosea tactic kidogo tu na kuto kujituma, basi mambo yote yanaharibika. Lakini na 100% kwamba vyovyote atakavyokuwa matokeo yatakuwa positive kwetu.
Asante sana.
Naam.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.